Karibu Tuzo Online.
Ni kikosi hiko cha TP Englebert Mazembe kimeshawasili hapa katika viunga hivi vya ardhi ya Tanzania, lakini vile vile wameshafika hapa katika ardhi hii ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, na hapo kama unavyotazama wakiwa wanafanya sala kidogo kuelekea katika mazoezi yao ya mwisho hapo ambapo watakapocheza dhidi ya Young African siku ya Jumapili majira ya saa 1 kamili za usiku. Unaweza ukajiuliza kwa nini TP Englebert Mazembe wanafanya hii leo mazoezi, kwa sababu kesho uwanja utakuwa busy kweli kweli. Kesho Simba ataingia dimbani kucheza na Raja Casablanca. Kwa hiyo kwa ratiba hiyo itakuwa ngumu wao kufanya mazoezi hapa, mazoezi yao ya mwisho. Ndipo leo wameamua kufanya mazoezi yao ya mwisho ili mwisho wa siku waweze kujiandaa kile ambacho watakachoenda kukifanya siku ya Jumapili. Na kama unavyotazama, hao ni mashabiki au ni wachezaji wa TP Englebert Mazembe wakiwa wameshafika hapo na hapo sasa wakiwa wanafanya sala, kupewa mazoezi, kupewa taratibu ambazo binafsi wao walizokuwa wanazitazama. Unaweza ukakiangalia kikosi kwa haraka haraka, unaweza ukasema kwamba kikosi kimebadilika sana, kikosi cha TP Englebert Mazembe tofauti na kikosi kile ambacho kilichokuwa misimu mitatu ama misimu minne iliyokuwa imeweza kupita. Hawa ni baadhi ya wachezaji wapya na tofauti na vile ambavyo walivyokuwa wakijulikana hapo zamani. Na ukitazama tu kwa haraka haraka, hiki ni kikosi cha TP Englebert Mazembe. Unaweza kusema kwamba ni kile kikosi ambacho kimebadilika kwa asilimia kubwa kweli kweli. Ukiangalia, ukimtazama mchezaji mmoja mmoja, unaweza ukasema kwamba bado wachezaji wengi sana wameweza kuondoka katika kikosi hiko. Kikosi cha misimu mitatu iliyoweza kupita huko nyuma, pindi pale alipokuwa mchezaji wetu wa Tanzania wa zamani Bwana Ali Samatta pamoja na Thomas Ulimwengu, ile ni kikosi ambacho cha TP Englebert Mazembe ambacho kilichoweza kufanya vizuri kweli. Hapo wakiwa sasa bado wanapiga dua, sasa wanaelekea kwenye mazoezi yao ya mwisho, na hapo wakiwa mwenye dini ya Kiislamu, mwenye dini ya Kikristo, bado wao wakiendelea hapo kufanya sala na mwishowe sasa kwenda kufanya mazoezi. Tupo hapa, kazi yetu ni moja, kuhakikisha na stori zote ambazo utaweza kuzipata hapa kwa lengo la kupata update mbalimbali na taarifa mbalimbali kile ambacho kinachofanyika hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa siku hii ya leo tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2023. Baada ya kikosi hiki cha TP Englebert Mazembe, baadaye majira saa 12:30 ama saa 1 za jioni wataingia kufanya mazoezi hapa klabu ya Raja Casablanca, ambao hawa sasa Raja Casablanca ndio kikosi ambacho kitakachoenda kucheza na Simba wekundu wa Msimbazi hapo kesho katika majira ya saa 1 kamili. Baada sasa kumaliza dua, baada ya kuomba kwa mazoezi yao, wanaelekea sasa kwenye zile warm up, wakiwa sasa na mwalimu wao, wakiwa wanajiandaa sasa kufanya mazoezi. Mwalimu ameshaomba dua, wa moja moja wameshaomba dua, na hapo sasa wanafanya sasa mazoezi kujiandaa na naona sasa pale wanaanza mazoezi ya pamoja. Mazoezi ya pamoja wakiwa wanakimbia kwa pamoja. Bado ile seti ya kufanya zile hizi kama unavyotazama hizo koni bado hazijaanza. Hapo ni mazoezi tu ya pamoja, kuweka mwili sawa kidogo, kufanya mwili kidogo uwe comfortable, kufanya mwili kidogo uwe very special. Na huyo ni kocha msaidizi wa kikosi hiki cha TP Englebert Mazembe akiwa hapa anapanga koni, akiwa anapanga kidogo taratibu ambao ule kuwepo hapa. Sasa hapo wanazunguka uwanja, wanazunguka sasa uwanja hapo. Wanazunguka sasa uwanja wakiwa sasa bado hapo sasa wakiwa wanaendelea kufanya mazoezi, wakiwa wanazunguka uwanja, wengine stories zilikuwa zinapanda, wengine wanazungumza, wengine wakiwa wana hivyo. Kwa hiyo hata ukitazama mchezaji mmoja mmoja kwa sura unaweza kusema kwamba ni kikosi ambacho kimebadilika sana. Kimebadilika sana. Na mwana Mutuntu yupo kwenye kikosi hiki cha TP Englebert Mazembe, namuona MUKOKO Tonombe. MUKOKO Tonombe nakumbuka kwamba alishawahi kukichezea kikosi cha Young African, na kama unavyotazama huyo hapo MUKOKO Tonombe alishawahi kukichezea kikosi cha Young African na pia yupo kwenye kikosi hiki cha TP Englebert Mazembe. Mukoko ni mchezaji ambaye alikuwa niko vizuri sana, mchezaji ambaye aliipa mafanikio klabu Yanga African ingawa hawakuweza kuchukua taji kwa msimu ambao yeye Mukoko Tonombe aliweza kuwepo katika kikosi hiko cha Yanga African, lakini mpaka hivi sasa Mukoko Tonombe yupo kwenye mjumuisho wa kikosi cha TP Englebert Mazembe, na yule ndiye mchezaji ambaye anaifahamu Yanga vizuri, anaifahamu Yanga kwa sababu yeye binafsi alishawahi kukipigia kikosi cha Yanga African. Na ukumbuke kwamba hakutoka muda mrefu, ni miezi kadhaa tu hivi baada ya kupita ndio Mukoko Tonombe akaenda kule kwenye timu yake ya kule nchini Kongo. Na ukumbuke kwamba Mukoko Tonombe yeye ni Mkongo pia, na alishawahi kukichezea kikosi cha Yanga African, lakini pia wanaenda kukutana tena na timu yake ya zamani, ama naweza nikasema kwamba waajili wake wa zamani. Kwa hiyo kwenye kikosi cha TP Englebert Mazembe hawa ni wachezaji wengi, ni wageni wengi sana, ni wageni ambao sio wale ambapo sisi tulikuwa tunawafahamu. Hapa ni mchezaji mmoja mmoja, kuna Mukoko Tonombe nilikwambia mara ya kwanza, kuna Isu Mititu yeye yupo hapa, namuona kule Ijodwa Ipe, na namuona pale nambari 5, huyo ni Ishwa. Huyo ni Mukoko Tonombe akiwa na wanafanya touch kidogo pale. Huyo ni kidogo ni wapya wapya kidogo, unaweza ukaangalia kwa haraka haraka hapo, unaweza ukasema kwamba huyu ni Ise. Huyo aliyeshika mpira anaitwa Atsu. Huyo ni mchezaji wa Kikongo ambaye zamani alikuwa anakipiga kwenye kikosi cha ya kule nchini Morocco. Kidogo nikikumbuka jina ya timu ambayo alikuwa anaipiga, lakini iko sio ligi kuu pale Morocco. Kwa hiyo huyo ni mchezaji ambaye alikuwa anafanya vizuri kweli kweli. Huyo ni Mukoko Tonombe sasa wakiwa sasa wanafanya mazoezi. Huyo sasa ni Mukoko Tonombe wakiwa wanafanya mazoezi ya touch. Nikutajia tu kwa haraka haraka kwa wachezaji ambao hawa wanafanya zizi open place. Yule nambari 26 anaitwa Isie Akaye. Majina yao kidogo ni magumu. Huyo ni Mukoko Tonombe. Huyo jina kidogo limenitoka. Naona vikosi vimegawanyika. Kuna vikosi vitatu hapa. Kuna vikosi ambacho cha mjumuisho wa watu 8 kule, lakini pia kuna mjumuisho wa kikosi ambacho cha watu 9, lakini vile vile kuna mjumuisho wa watu 7. Kwa hiyo ni mjumuisho wa vikosi vitatu tofauti tofauti wakiwa wapo hapo wanafanya mazoezi. Na sasa huyo ni kocha wa viungo sasa ameshaamrisha kwamba mazoezi yanatakiwa sasa yaanze. Kikosi ambacho cha mjumuisho wa watu 8 kule, lakini pia kuna mjumuisho wa kikosi ambacho cha watu 9, lakini vile vile kuna mjumuisho wa watu 7. Kwa hiyo ni mjumuisho wa vikosi vitatu tofauti tofauti wakiwa wapo hapo wanafanya mazoezi. Na sasa huyo ni kocha wa viungo sasa ameshaamrisha kwamba mazoezi yanatakiwa sasa yaanze, mfano zile open.